Unene huu pilau lake linahitaji mchele kilo 15. Goodbye.
Kwanza niseme pole sana ndugu yangu. Pole sana.
Shemeji, mimi nadhani ndo ukubwa na ndo wanaume, tumombe matatizo. Ila mpaka sasa bado siko sawa kabisa.
Lakini vipi, ushachunguza nini sababu ya kifo chake?
Kusema kweli mpaka sasa bado sijui chochote. Nimejaribu kufikiria na kuchunguza, naona sipati majibu. Kwa sijui.
Lakini unajua Pasa, unapaswa kuwa makini sana. Kwa sababu inasemekana baba yako ndo anahusika.
Huyu mzee mimi nimeshamchoka. Licha ya yote ambayo nimeyafanya na kumkataa kwamba sio baba yangu, lakini still bado anaendelea kufuatilia maisha yangu. Anataka nimfanye nini? Anataka nifanye nini mimi? Yaani kama amefikia hatua ya kufanya kitendo hichi, sijui nitakachokifanya. I don't know. Lakini anyways, vipi kuhusu Hanifa? Amechukuliaje mpango wetu ambao tulikuwa tunaofanya?
Unajua binadamu bwana, kwenye kulipokea jambo lazima uumie. Lakini yule ni mdogo wangu. Nadhani atanielewa tu kadri siku zinavyozidi kwenda. Wewe ondoa shaka kwa hilo.
Sawa shemeji, mimi nakutegemea sana ndugu yangu. Acha basi nikusogeze hapo nyumbani.
Sawa, shukrani.
Wewe mzee, umefuata nini hapa?
Usiniulize, mimi ndio napaswa kukuuliza. Pasa yuko wapi?
Unamuulizia Pasa hapa? Sasa mimi nitajuaje Pasa yuko wapi?
Aha, najua unamficha. Najua una habari kwamba yuko wapi. Na mnawasiliana unajua. Sasa sikiliza. Umwambie hivi. Mimi namtafuta na nitampata tu. Awe hai, awe kafa, namtaka. Na nikimpata kama kawaida yangu, lazima nyama yake nitaila kwa pilau.
Sasa mzee, Pasa amekukosea nini mpaka nyama yake ile kwa pilau? Si mtoto wako yule wewe?
Unaniuliza wewe kama nani? Wakili wake? Hakimu wake? Meneja wake? Au chawa wake? Sawa. Sasa umeficha kunieleza alipo. Lakini wewe mueleze hivi. Yule mke wake kule, yule golikipa wake alimweka wa kudaka vipato vya watoto wenzio, tayari nimekwisha kumuua. Usishangae, yeye katangulia, anayefuatia ni wewe.
Professor कौन है वो? मेरे बहुत प्यार करती हो प्रोफेसर, मेरे बहुत प्यार करती हो, प्यार करती हो प्रोफेसर, प्रोफेसर तुमसे प्रोफेसर, मेरे बहुत प्यार करती हो।
Wewe una shida gani? Mbona nini kimekukuta?
Kaka, yule mzee amemuua mwanamke wake Pasa. Na pia amesema na mimi pia ataniua. Nitakufa kaka.
Hebu naomba unisikilize. Hakuna mtu yoyote atakayekuua. Hakuna. Angali mimi kaka yako niko hai,
Basi hakuna mjinga yoyote atakayekusumbua wala kukutisha. Hakuna. Wazazi wangu waliniachia wewe ili nikulinde, na mimi nimefanya umekuwa unaheshimika na unapendwa. Kwa hiyo hakuna mjinga yoyote atakayeweza kukuangamiza. Kifo chako kitaamuliwa na Mungu pekee, sio mwanadamu.
Wewe unaongea tu ili unipe moyo, ila humjui vizuri ule mzee. Sidhani kama utaweza kupambana naye. Ni mtu hatari sana yule, humwezi.
Anifa, uchawi huwa hauendi kwa mentali. Umeelewa? Kwangu mimi uchawi huwa hauingii. Labda Mungu tu ndo amue kukuondoa, lakini siwezi kuona unakufa kwa ajili ya mambo ya kipuuzi. Kama unampenda mume wako mpende, lakini uchawi wa baba yake usivuruge mahusiano yenu na usiogope chochote. Umeelewa? Chao.
Nifungue Sabrina. Sabrina, njoo nifungue. Kwa nini umenileta hapa?
Ni kwa sababu ya usalama wako dada yangu.
Usalama gani Sabrina? Usalama ndio uje uniweke mafichoni kama huku? Kwa nini una roho mbaya wewe mtoto?
Najua huwezi kunielewa, ila nataka unielewe kwenye hili. Mimi siwezi kukufungua. Nataka utulie hapa mpaka nitakapomaliza shughuli zangu. Nitakuja kukufungua na kila kitu kitakuwa sawa.
Bado hawajanikomoa. Hii kwangu sio hasara. Badala ya kula hasara, nakula faida. Huyu nikienda kumzika itakuwa ni hasara kubwa sana, kwa sababu ataliwa na mchwa. Sipati hasara wala sili hasara, mimi nakula faida. Kwa hiyo kinyume chake, mchwa hawezi kumfaidi. Lazima huyu mimi mwenyewe nyama yake ni ile kwa pilau. Kama ndo wangu, tangulia mwenyewe.
Professor कौन है वो? मेरे बहुत प्यार करती हो प्रोफेसर, मेरे बहुत प्यार करती हो, प्यार करती हो प्रोफेसर, प्रोफेसर तुमसे।
Sabrina, Sabrina! Sawa, hili hata kipofu hata kiziwi hashindwi kulitambua. Kuna ukweli kabisa kwamba Sabrina amehusika katika kifo cha kijana wangu, ila fresh, haina shida. Yes, ikaanza. Nasemaje? Nasemaje? Mimi nitamaliza. Ananijua vizuri.
Basi nipe simu yangu niweze kuwasiliana na watu wa kazini. Niwajulishe kama sitoenda kazini leo.
Simu yako sikupi.
Sabrina, simu ya kwangu nakataa vipi kunipa?
Mimi siwezi kukupa simu yako kwa sababu sijui utakayeongea naye na madhara gani kwako. Kwa hiyo simu yako siwezi kukupa.
Asa mimi nimekwambia nataka niongee na watu wa kazini. Hao watu wengine ni watu gani?
Nimesema hivi, simu sikupi.
Sabrina, Sabrina.
Taswira ya macho yako, muonekano wako wa sura unaonekana hauko sawa kabisa. Kulikoni?
Mchungaji, mbona mimi nipo sawa tu, yaani hakuna tatizo lolote lile. Nimeamua tu kutenga muda wangu na kuja kwako ili nipate neno la Mungu.
Mimi ni mtumishi wa Mungu, na siku zote sisi wapakwa mafuta tunabeba maono. Tunaweza kutambua matatizo ya mtu angali hajasema kitu chochote. Mimi kwa mtizamo wangu naona kuna jambo ila unanificha. Nikutoe tu wasiwasi kuwa huru. Hapa tuko sisi tu wawili, hakuna mtu yoyote, hata mdogo wangu Masa hayupo hapa.
Yaani kama nilivyosema hapo awali, mchungaji, mimi hakuna tatizo ambalo linanisumbua. Ningekuwa na tatizo lazima ningekwambia ili uweze kunisaidia. Yaani nimekuja kupata neno la Mungu niweze kushiba.
Oh my God. Nikupe kamsemo kamoja kuwa Waswahili wanasema ya kwamba siku zote mficha malazi basi kifo humuumbua. Sasa sitaki kufikia huko kwenye kuumbuka. Hiyo sio kitu kizuri hata kidogo. Basi sawa, wacha nilibebe hivyo ulivyozungumza wewe kuwa umekuja kula neno la Mungu ili ushibe na kushibisha roho. Tukisoma maandiko matakatifu katika kitabu kile cha Wakorinto wa kwanza sura ya 7 mstari wa 17 unasema hivi: kwa vyovyote kila mmoja na aishi kufuatana na vipaji alivyogawiwa na Bwana na kama alivyoitwa na Mungu. Biblia inasema kuwa tuishi kwenye vipaji tulivyogawiwa na Mungu. Mimi na kipaji kama mtumishi wa Mungu na wengine watumishi tuliotapakaa kokote ulimwenguni, tunaweza kuona vitu vingi kwa waumini wetu. Hii ni silaha kubwa ambayo tunaitumia. Hivyo nikusihi tu Bwana, ishi kama ulivyoitwa na Mungu. Mungu yuko na makusudi na wewe, na kwa sababu umekuja kujifunza neno la Mungu, basi leo nitakufundisha neno la Mungu ili uondoke na kitu ndani yako. Wanadamu wengi tumekuwa tukiishi kwenye misingi ambayo iko tofauti kabisa na maandiko. Tunashikilia dhambi ya asili. Dhambi ya asili inatutafuna. Watu tunashikilia mizimu. Mizimu ambayo iko tangu na tangu za enzi za mababu zetu. Bado tuna matambiko, bado tunaabudu miungu. Wengine hata kujua mlango wa kanisa au nyumba ya ibada yoyote hawaendi. Sasa je, tuko upande gani? Na wakati Mungu anasema ya kwamba tusiwe vuguvugu. Kama moto basi kuwa moto, kama baridi kuwa baridi. Lakini mimi nakusihi kuwa baridi.
Sahihi kabisa anachokisema mchungaji.
Binti, afadhali tumekutana. Hivi kwa nini wewe huko makini kujali ahadi? Ni muda gani ambao nimekupa business card nikakwambia kwamba tuonane tuongee, lakini mpaka sasa hivi hatujaonana, inakuwaje?
Ningekutafutaje wakati sina salio?
Mimi nilivyokuta huonekani nikajua kwamba labda maradhi, msiba, sijui ni tatizo, salio, salio tu. Sasa ungesema vitu vidogo bwana, unapenda kusumbuliwa.
Yaani hii buku ndio unanipa mimi vocha. Nilikuona mzee wa maana, labda una hela umetoka kustaafu au umeuza mashamba, ndio unakuja kunipa mimi buku. Hii buku inasaidia nini? Haya, sasa hivi unanipa hii buku. Ukija ukiniajiri wote nipa shilingi ngapi? Kama sio kupoa 15,000.
Binti, nikwambie kitu kimoja tu. Waswahili wanasema kwamba chochote ni bora kuliko hakuna. Namaanisha kwamba hiyo buku unaiona ndogo sana, lakini hiyo buku ukichukua vocha, ukinipigia, tukiwasiliana, ukiniambia kwamba niko wapi, ukija tukikaa tukizungumza ile habari nilikwambia, Inaweza ikakupa maisha mazuri sana, nakupa ajira, unapata mshahara wako mzuri, alafu kitendo cha kuwa uko karibu na mimi ni kitendo kimoja kizuri sana, kwa sababu vingi utafaidi. Kwanza kwa mshahara ule utavaa vizuri, utapendeza, utafanya nini, alafu kikubwa zaidi na cha muhimu, mara kwa mara utakuwa unapata pilau.
Kwa hiyo unaniona mimi limbukeni sana pilau eh? Kwetu pilau pia lipo. Kwa hiyo la kwako halina haja.
Mimi sijamaanisha kwamba ni limbukeni. Pilau ni kweli unaijua, lakini kuna pilau na pilau. Namaanisha kwamba kuna pilau la kwenu na pilau la mzee Shah, yani maalum pilau. Kuna bora na ubora, la kwangu ni la ubora.
Sawa, nitakutafuta.
Mimi sielewi. Yaani wewe na mzee wako mimi sielewi kabisa. Mbona kila siku mkikutana nyinyi mnapeana peana hela tu? Ya nini? Mna kazi gani ambayo nyinyi mnaifanya? Kifupi unanichanganya. Kwani kuna nini? Wewe na yule mzee mnajuana?
Hamna. Siku ya kwanza mimi nimekutana naye. Akanipa namba zake za simu. Nikakaa leo tena nimekutana naye. Amenipa buku tu niweke vocha eti nimtafute, ila hamna kingine kinachoendelea.
Na namba mnapeana, namba. Yaani na namba pia mnapeana. Mzee mtu mzima kama uliona mpeleka wapi? Alafu hebu angalia vizuri, mimi wa kushare na yule mzee kweli? Mambo gani unanifanyia haya? Unajua, nisikilize nikwambie kitu. Mimi sio kwamba nashindwa kufanya kama wanavyofanya wauni wengine. Naweza nikaichapa na nikaachana nayo. Naweza nikakupa hata ujauzito nikakutelekeza, mimi naweza. Si umenielewa vizuri? Mnanipa kazi kubwa, natafutia mali kubwa, mnanitajia mali ndefu, alafu mwisho wa siku mimi nahangaika kukutafutia hela, wewe unahangaika kutafuta vizee. Mbona ueleweki wewe mwanamke wewe?
Wewe usinikolomee. Unaacha kutafuta hela, kazi kunifuata nyuma nyuma kunichungulia mimi nafanya kitu gani? Mali na kushinda kutafuta. Unazidi kunifuatilia mimi kwamba nimepita njia hii, nimetoka hivi. Kwanza wewe unafanana na mimi? Kuolewa kwenye na wewe, yani kama tu nimekuonea huruma.
Mimi muda mwingine unanikera bwana. Mimi wewe nakupenda alafu nataka nikuoe. Unapokuona wewe unasimama simama na watu njiani, mimi mwenzako najisikia vibaya bwana. Ah. Sawa, tuachane na hayo. Mimi hapa nilikuwa nataka tuzungumzie swala la ndoa yetu. Kwa sababu nyinyi nyumbani kwenu ndio mshakaza ni mali kwamba ipungue shilingi 10. Lakini mimi nilishakwambia mimi na 70,000 tu ndani. Sasa nilikuwa na wazo kama vile basi ile shilingi 70,000 tuwape wazee, wewe uwashawishi wazee ile 70 tuwape wazee, alafu mimi na wewe tutaenda kulipana kidogo kidogo nyumbani ili ndoa ipite tu, mambo mengine tukamaliziege nyumbani. Unajua tunavyochelewa kuoana hivi, mwisho wa siku ndoa inaweza kujikuta inavunjika bila sababu, kwa sababu vizee vizee kama hivyo vinakusimamisha simamisha.
Kwa hiyo wewe umekaa umejifikiria, ukaona mimi ni simu ya mkopo, kwamba watu credit inatakiwa kila siku ulipe nusu.
Lakini nisikilize nikwambie mke wangu, mimi na wewe ndo tunaenda kukaa kwenye ndoa, si umenielewa? Wazee ni watu fulani ambao wanaambiwa tu wanaelewa. Hebu fanye vile jambo lile pesa, ukikubali wewe basi wazee kule kila kitu kinaenda sawa.
Yaani nakuonea hadi huruma. Yaani ukatoe kwetu 70,000. Mwanaume mtu mzima kama wewe unashindwa kutafuta hela, eti naenda kutoa 70,000. Kweli? Mimi naona wewe hauna nia ya kunioa. Kama umeshindwa, tafuta maisha yako. Acha kunifuatilia mimi. Wanawake wa bei rahisi wamejaa. Mimi sikopwi. Ukiwa na keshi muda wowote, siku yoyote, mwaka wowote, njoo nioe.
Abineri, vipi? Mbona unapiga miayo? Usingizi au na njaa?
Jasho tu.
Joto.
Joto na kupiga miayo vinahusiana nini? Mi najua ukiona mtu anapiga miayo mawili ni usingizi au njaa.
Itakuwa ni uchovu, sio najua tena.
Na ni kweli lazima uchoke. Ukitizama muda huu, hii ni saa 4 za usiku sasa. Usiku umekuwa mwingi. Ni vema tu ungeenda kupumzika nyumbani.
Unajua nini mchungaji? Mimi nilivyotoka nyumbani siku ya leo nilikuwa nimetia nia kabisa kuwa nakuja kwa mchungaji, lakini lazima nipate neno la Mungu mpaka nishibe. Kwa jinsi tulivyoanza mpaka sasa hivi naona kabisa sijashiba.
Najua, lakini unajua ukisoma sana neno la Mungu bila kutafakari na kutuliza kichwa chako huwezi kuelewa. Mimi naamini kwa leo tulipofikia hapa, kuna baadhi ya vitu tutaondoka navyo. Hutoondoka kama yule Abi aliyokuja hapa. Naamini tuishie tu hapa kwa sababu sasa hivi ni usiku mwingi sana. Ungeenda tu kupumzika nyumbani. Kesho nayo ni siku.
Unajua hujanielewa nia yangu ni nini. Mimi nia yangu tufanye zile sala za usiku.
Aha, sasa nimekuelewa. Kwa hiyo kumbe wewe unatamani mkesha. Sasa mkesha uko na taratibu zake. Kwa mfano sisi kanisani kwetu tuna utaratibu. Mkesha huwa ni kuanzia siku ya Ijumaa kuamkia Jumamosi. Ule usiku wote huwa ni usiku wa mkesha kwa ajili ya maombi na kufundishana neno. Mimi nadhani hiyo siku itakuwa ni vema sana kwako wewe na itakuwa ni nzuri kwako wewe kujifunza kila kitu kwenye ule usiku. Hata dhumuni lako la mkesha litatimia.
Nimekuelewa, lakini pia hizo ratiba ni wameweka watu wa kawaida tu na sio Mungu. Mimi sidhani kama Mungu ameweka ratiba yake maalum ya kufanya maombi au ameweka siku yake maalum ya kufanya maombi. Nadhani muda wowote, saa yoyote, mtu anaruhusiwa kufanya maombi. Na ndio maana najaribu kukwambia tufanye yale maombi usiku kucha. Nadhani atamfikia Mwenyezi Mungu, atajibu ombi yetu.
Unajua kwamba nacheka si kwamba labda na kejeli au nadharau hicho unachokizungumza. Nashangaa tangu nianze huduma hii ya utumishi wa Mungu kama mchungaji, sijai kuona mtumishi wa Mungu au muumini kama wewe. Muumini mwenye kiu ya kujua neno. Mungu anataka kutumie. Mungu anataka kutumie kwa mazuri. Unaenda kuwa mchungaji.
Amina.
Mimi naona hiyo roho ya uchungaji ipo pale pale. Utakuja kuniambia. Lakini sawa, kwa leo tu ningeomba tupumzike, kapumzike na mimi nikapumzike kwako. Haina shida, tutakutana kesho, tutafundishana siku zote na utajua tu hiyo kiu yako itakata tu.
Naona kabisa mchungaji utakuwa umechoka. Basi mimi nikuache ukapumzike, lakini naomba tu uweze kuniachia kitabu ili mimi niweze kupata neno la Mungu nikiwa mwenyewe.
No. Kwa unamaanisha nataka kulala hapa hapa?
Ndio.